Mpenzi mtizamaji, ni star moja tena maridadi zaidi. It's a Golden Harvest presentation. Ina maana hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. It's a standard film. Niko hapa basi ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo sinema. Tunakuja kuingilia hapa basi kwenye kituo fulani kule upande wa mainland China. Upande wa mainland China ni wakati na kuingilia manzi na restaurant kwenye sinema. Mwenyewe ndio huyo. Kumbe hapa basi finance minister ameweza kutekwa nyara hapa basi bila shaka para na kikosi fulani cha kimagaidi. Michel Khan akafahamishwa. Sikiza.
Commander. Yung Chin Hua reporting. Your orders?
We must work fast. The terrorists say they will kill the finance minister and all the hostages.
Finance minister ataweza kuuawa na mateka wote ambao wameweza kutekwa nyara. Kama hapa basi bila shaka pale kiongozi wa hawa materrorist hataweza kuachiliwa.
This was shot 15
Hizi ni picha ambazo basi zinaonyeshana materrorist wameweza kumteka nyara finance minister, wakateka nyara basi watu wote kwa ile building, na wanataka hapa basi kiongozi wao aweze kuachiliwa, kitu ambacho basi bila shaka pale serikali ya mainland China haiwezi kafanya.
minutes.
Lakini mbali na hivyo, finance minister mwenyewe ni mgonjwa, na hapa basi bila shaka pale wale materrorist wameagiza hapa basi bila shaka pale kupelekwe daktari. Kwa hivyo Michel Khan ataenda akiwa kama daktari afanye undercover. Kwa hivyo alikuingilia bila kupoteza wakati. Michel Khan mwenyewe ndio huyo. Materrorist wamemteka nyara hapa basi bila shaka pale finance minister. Kumbe mpaka Yugo Rong alikuwa moja kati ya watu ambao wametekwa nyara ara zenye wizi. Yeye alikuwa askari mlinzi ara zenye wizi. Yugo Rong shasha. Michel Khan ndio huyo. Kidogo alikuwa wewe hapana guza, unaguza mpaka suruali, siku zangu ni baya, utaanza kuguza nini? Mwaka. Alijitetea Super Cop 2 ama SPP title la horror cinema. Super Cop Part 2 title la horror cinema. Finance Minister ndio huyu. Materrorist ndio walitumana hapa basi atikuletu daktari aangaliwe ndivyo asiyage dunia mwanzo haswa. Materrorist wamemteka nyara basi bila shaka pale huyu finance minister ili kiongozi wao aweze kuachiliwa. Kwa hivyo hapa basi manzi wetu sio daktari, ni mwanapolisi. Kwa hivyo alichora plan, akawadanganya huyu ni kudedi na dedi. Akamwambia wekeni bunduki, lakini kidogo kutupa mbao alianza. Mission yangu ni kumwokoa finance minister. Materrorist wale wengine kuja kucheki hapa basi bila shaka pale Michel Khan shawanza. Na hapa kuna mlinzi kwa jina la Yugo Rong. Yugo Rong na yeye akawanza. Bash kitanze shasha. Yugo Rong. Emera Chao pia utaweza kumpata kwenye sinema. Yugo Rong shampata tayari. Michel Khan yeye ni kwa andaria mwanzo. Michel Khan upande wa mkono anakuaga wa yeye stima falso songa chouya na watu waroska basi bila shaka pale kwenye sinema. Roteni za mwanzo mwanzo wa sinema. Wana Hong Kong ama wana hapa basi bila shaka pale Chinese soldiers walianza kukuingilia shasha. Cheki manino kukabiliana na wale materrorist. Hapa ni upande wa mainland China. Utapata pia Jackie Chan kwa jina la Inspector Chan kwenye Lilo Horror Cinema Standard Tong Mak Tong Tanga Swile Kanga, waandishi wa horror cinema. Yugo Ronga wakuona manzi wetu magaidi wanaona moto shasha. Yugo Ronga wakuona manzi wetu Michel Khan weka kando. Yugo Rong alikuwa na picha kama vile Red Fish. Yugo Ronga shasha washalala. Yugo Ronga inda weka huyo kando. Yugo Ronga, Yugo Ronga abana machizo isha masojo amesha kuingia tayari basi bila shaka para kumsaidia Michel Khan. Yugo Rong naye mwenyewe ndio huyo. Materrorist nao wamekasirika, wameanza basi bila shaka para kushambulia huku bado tukiamba andamana na introduction. Renna the executive producer wa sinema rotini za mwanzo mwanzo wa sinema. Hakika basi bila shaka pale wanapolisi wengine kura upande wa nje kuhakikisha hakuna mateka ambaye ataweza kudedi. Mwanzo zaidi basi bila shaka pale so haorenga kwa baby tangwa kwa maproducer wa sinema alianza kuteremsha kupuru upande wa chini hapa basi the finance minister mwenyewe ndio huyo. Finance minister. Ai, you go wrong. Kama tuende. Lakini aliambia manzi wewe nenda. Alimwambia manzi wewe nenda. Manza kama kutamburuka. Teremuka, teremuka. Huku nao materrorist wakafaulu kufungua, walimpata Yungorong. Kwa kucheza na sisi tunakulipua, walimwekea kombora. Kisha kamba lenye manzi na teremuka nalo likakatwa. Cheki. Na Yungorong kuona kombora kadai, oi wa mzee kwenye tu nitaanguka. Manzi naye ndio huyo kwa elevator. Upande mwingine basi bila shaka para masojani wakati wanaingia upande nani? Lile kombora karibuka. Na Yungorong kwenye tu nitaanguka. Pigwa na mitu pigwa na mtu ingine kisha wana polisi wakamwekea mkeka. Wakamkamata akachukua fasta fasta akipeleka hospital. Standard Tong director cinema kutunisha mwanzo kamili wa sinema ana mwisho wa introduction.
Baada ya dakika kadha wa kadha, basi watu wa operation walikuwa ni accomplished. Lakini mbali na kuwa hapa basi bila shaka pale manzi wetu ni mwanapolisi wa kikosi tofauti, naye jamaa wetu basi alikuwa anafanya kazi kama vile security officer. Wao wanapendana. We. Sasa cheki kwenye hapa basi parade ya wanapolisi. Wanapolisi wengi zaidi. Huku basi Michar Khan akikuja kupewa nini? Akikuja kupewa hapa basi zawadi ya kufanya kazi mzuri. Aliweza kuongezwa mamlaka manzi wetu Michar Khan. Cheki venye wako wengi 1 2 3 4. Mtazamaji, hebu hesabu hawa wanapolisi wote. Hesabu hawa wanapolisi wote. Alafu utakuja kuniambia kesho juu hauwezi maliza leo. Hawa wanapolisi ni wengi sana. Mtazamaji, ukianza kuhesabu utakuja kuniambia ni wangapi kesho juu hauwezi ukamaliza leo. Okay, sawa, tutaonana kesho ukimaliza kwa hesabu. Tuchomoke hizo basi kuja kumpata Michar Khan. Wasikia hapa basi Michar Khan na jamaa wetu Yugo Rong ni boyfriend and girlfriend.
Fong! Ah Fong! Was here. Come on down. Don't keep her waiting.
Kwa hivyo alikuja kumcheki manyumbani kwao, alikuja kumchukua kwa manyumbani. Mamake anamuita, "We Mo kijana yangu, hauoni umetembelewa na bobo, na hii bobo ni polisi, kwa hivyo itakuwa inatuletea kitu kubwa." Haya haisro. Kumbe na Yugo Rong hapa basi alikuja kumpatia Michar Khan zawadi kuchomoka upande wa Hong Kong.
It's the latest style. Do you like it?
It's lovely.
Try it on.
Jaribu kuvaa uone. Aimanza alivalia fasta fasta, akajaribu na akaona iko poa wewe.
Suits you.
Akaambiwa vaa ukae nayo. Haya hapana, tavaa Jumapili. Itakuwa Sunday best.
Here.
Na akamwambia okay, na wewe chukua zawadi. Mamanzi wa huku ni watu wazuri. Juu alimpatia kiberiti. Unaona? Elewa pahali kama huku hata ukinunulia demu nini ama nini ama umpe nini hawezi akakupea zawadi. Mimi kuna demu wangu nimemnunulia kitu, nikamfanyia kila kitu, nikamnunulia mpaka baiskeli, nikamnunulia helmet, nikamletea roa, nikamletea gozi ya sugura, nimemnunulia vitu mingi sana na hajawahi niletea zawadi hata yako. Hivi ndivyo inakuwa kawaida ya mademu. Lakini kule upande wa China, cheki basi huyu manza amekuja kuletea jamaa wetu kiberiti.
When I was still in the army, I had to learn to survive.
Na mbali na hivyo hapa basi bila shaka pale wakati wa zamani Yungo Rong alikuwa mwanajeshi wa kikosi cha Vietnam. Wakati vita zilikuwa hapa zinaendelea, alikuwa kwenye kikosi cha Vietnam Liberation Army. Lakini imefika pahali sasa alikuja kumwambia Michar Khan kuwa yeye anataka kwenda upande wa Hong Kong.
You know, I should be rich by now.
We all have a different road to take. So I'm just a cop. And I'll never be as wealthy as some others.
Yeah. Michar Khan akamwambia fanya kazi yako, acha kushinda ukiangalia watu ambao ni matajiri. Lakini Yugorong anamwambia never. Mimi kuishi ni kuwa maskini, nimekataa bado nikataa. Nataka kutajirika. Nataka kwenda upande wa Hong Kong.
What is it?
I want to go to Hong Kong. My friends say they'll make me wealthy. When I get rich, I'll come back.
Yeah, nataka kwenda upande wa Hong Kong. Lakini makosa moja alifanya, hako amemwambia manzi mbeleni. Kumbe badala amwambia tieni kwenda anaenda, anamwambia anataka kwenda. Mwanzo rafiki yake kwa jina la George alikuja akamletea hapa basi train ticket, yani tikiti ya gari la moshi, hali kadhalika basi na visa ya kuelekea upande wa Hong Kong. Sasa lile jambo lilimuudhi sana Michar Khan. Ni nini?
I'll call you. We leave tomorrow.
Okay.
Tunaenda kesho upande wa Hong Kong. Elo hapa ni mainland China. Na sasa jamaa wetu anataka kwenda Hong Kong. Ni kama utoke Kajwiri uende Nairobi. Unaona? Jamaa wetu anataka kuelekea hapa basi bila shaka pale upande wa Hong Kong, achomoke mainland China. Sasa Michar Khan alijam, kisa na maana eti hakuambiwa mapema. Sasa hii ni bwana aina gani? Mtu anapanga kwenda pahali, badala aniambie, anakuja kuniambia ameenda. Badala aniambie ati tuongee venye ataenda. Sasa alikuja basi kukagua gwaride tu ameweza kuongezwa mamlaka. Lakini Michar Khan alikuwa na machungu vibaya zaidi, akimagine mtu ambaye anampenda kwa moyo wake wote, akimagine mtu ambaye ameweza kuishi pamoja hapa basi bila shaka pale wanapanga kufunga ndoa na kadhalika, ndio amefunga safari na sasa hapa basi bila shaka anaelekea upande wa Hong Kong. Manzi akiwa kazini hapa basi upande wa mainland China hakuamini. Lakini hata hivyo jamaa wetu aliamua kuja kumuaga. Mwanzo ni mpenzi wake kwa muda mrefu zaidi wamekuwa hapa basi bila shaka pale wakikisiana. Kwa muda mrefu zaidi basi bila shaka pale wamekuwa wakigudhana orolo. Kwa muda mrefu zaidi wamekuwa wakipatiana mate. Kwa muda mrefu zaidi hapa basi wamekuwa wakishikana shikana. Manzi anashikashika makagari ya jamaa wetu, jamaa wetu anashikashika nyonyo ya jamaa wetu, wanaguzana guzana, wanaoga pamoja. Na this time round Yugorong ameenda upande wa China, Manzi amebakia mainland. Inyo Manzi hata alishindwa kukaa kazini, akaona hapana. My dear, unaenda namna gani? Unaenda Unaenda namna gani? Hakika nimezoea kukuona kila siku. Tunakula pamoja, tunaishi pamoja, tunafanya mambo mengi zaidi pasi pamoja. Kwa nini uende uniache? Lakini manzo wetu kuja kufika, alipata she was already 2 and a quarter later. Alifika kwa 2 and a quarter late. Mwanzo tayari basi gara moshi ndilo hilo. Jamaa wetu hakumuona manzo. Gara moshi ndilo hilo. Tamboroka. Micharikana kabaki upande wa mainland China. Na jamaa wetu akaelekea upande wa Hong Kong. Makosa makubwa zaidi. Hakika ikawa ndivyo hivyo, na huku basi angefanya nini manze wetu, wala angetenda nini baada ya nusu mwaka? Hebu tuingie sasa Hong Kong baada ya nusu mwaka. Tukuja kupata hapa basi kuna sherehe fulani zilikuwa kwa wana HKPD, wana Hong Kong Police Department. Walikuwa kwenye likizo. Mbele hapa basi kulikuwa na sherehe fulani basi bila shaka pale ya manzi kwa jina la Emery hapa basi ya birthday. Upande wa Hong Kong, hichi ni kikosi cha wanapolisi wa HKPD, Hong Kong Police Department. Kuna jamaa kwa jina la Alan Kwan, kuna jamaa hapa basi bila shaka pale kwa jina la Lee, Inspector Michael Lee.
Me, what's wrong? Are you...
Mwenyewe ndio huyu. Inspector Michael Lee na Emery ni sister na brother, ndio huyu Inspector Lee.
Me.
Haraka haraka basi naye Uncle Bill alikuingilia. Yeye ndiye Chief Inspector.
Birthday.
Ndiyo huyo.
Here's
Unaona? Hapa basi alikuja kumletea zawadi ya birthday. Asante sana. Kumbe naye hapa basi Inspector Lee ako na partner. Yaani mtu ambaye wanafanya kazi na yeye. Fafiri wake ako na partner na partner yake ndio kwa jina la Alan Kwan. Alan Kwan ni partner yake Inspector Lee. Na Inspector Lee ni brother yake Emery. Naye Emery ni girlfriend wake Alan Kwan. Naye Uncle Bill ni uncle wake hapa basi Emery.
You shouldn't now.
Na leo hii ilikuwa ni siku basi ya kufurahia siku ya kuzaliwa yake Emery. Ilikuwa basi ni siku ya kufurahia hapa basi bila shaka pale anakumbuka siku aliyoweza kuzaliwa huyo Emery ni mrembo. Sasa alipata hapa siku kumewekwa makasi. We uncle, kwa nini umeweka hii makasi? Kumaanisha lazima leo uweze kunini kugudhororo. Kumbe Emery bado ni virgin. Sasa amewekwa makasi kumaanisha na she must be gotorwo.
This is
Just imagine amepewa zawadi ya makasi kuoneshwa lazima sasa leo hii aweze kutengenezwa, lazima aweze kunini, sijui tutasema namna gani. Mwa Alan ndiye boyfriend yake, lazima sasa amewekwa makasi kumaanisha lazima afunguliwe njia. She must be torolings, she must be torolings, she must be gotorwo. Yani lazima aweze kutengenezwa njia, ni kumaanisha she to torolings to gotorwo. Sasa ikawa ndivyo hivyo.
works.
Na Alan sasa amefurahia zaidi juu watu wamempatia ruhusa. Timaza sasa amekuwa over 18. Lazima atengenezwe njia. Hilo ni vibaya sana, umefikisha miaka 18, 19, 20 bado. Oh, tuchomoke raizo sasa tukuje kupata jitu kwa jina la Rovan Lee. Rovan Lee, kumbe wakati ambapo hapa basi jamaa wetu Yu Gurung alikuingilia Hong Kong, alijiunga na kikosi fulani cha kimagaidi. Yule best yake kwa jina hapa basi la George alimleta kwenye kikosi fulani basi cha kimagaidi, na hichi kikosi cha kimagaidi hawa wote walikuwa wanafanya kazi kule upande wa Vietnam wakiwa kama Vietnamese National Liberation Army. Sasa huku Hong Kong wao ni magaidi hatari kubwa.
You demonstrate now.
Na mission yao this time leo, this time hapa basi ara zenyewe hizi ilikuwa ni kuiba mtambo fulani kwa jina basi la SCI, yani ni mtambo ambao basi ni wa security.
There's a
Ina maana ukiwa na ule mtambo unaweza jua story kuhusu hapa basi bank zote ulimwenguni, unaweza jua venye banks zina operate na kadhalika. Huo mtambo ndio hapa basi wamekuja kuiba ara zenyewe hizi akina Rovan Lee. Kwa hivyo walikuingilia, hawana story mingi. Wakauliza mnataka nini? Kutengeneza reveta. Hakuna reveta imeharibika. Right on time. Walianza. Wanataka huo mtambo. Wanataka huo mtambo. Huo mtambo. Lakini hawa walifinya alarm. Wale wenye lile kampani walifinya alarm kumaanisha hapa basi kuna wizi, na right on time basi alarm ikalia kwa wanapolisi, na wanapolisi basi wakaanza basi kuona venye mambo yanavyoendelea.
Armed. Hostage.
Kwa headquarters za wanapolisi sasa kumejulikana kuna wizi.
4, please respond. Unit 601, report to...
Okay, kila mtu apige hapa, kuna pahali kuna wizi. Mnajua Mungu andikwa kazi ya kucheza mpira, kwa hivyo sasa kazi yenu ni kukuja kukamata na wakora, kwa hivyo mkuje nyinyi wote. Wana polisi wote pahali walipo, hata kama unafanya nini, hata kama ni kukuni unakunia, unatoka kwa choo ukuje joba. Cheki maneno. Rrrr.
Akina Rovan Lee wanautaka ule mtambo. Bash, huo mtambo ndicho kitu ambacho walikuwa wanataka. Na wanapolisi waliweza kuitwa kwa wingi hapa basi bila shaka pale zaidi, na kwa huko basi upande wa juu alikuwa Yugo Rong ako na right machine gun. Wanapolisi walikuwa ingilia stara kama hii. Jamani kakuro pano nani kuna wizi.
Now the law's here.
Yugo Rong akafahamishwa aweke basi bila shaka pale ulinzi mwanzo, wanapolisi tayari wamesha kuingilia kwa wingi. Elewa hapa basi ako na light machine gun. Washalala kachonjo kabisa na lile bunduki lake ina right machine gun, na light machine gun iko mpaka na point of interception.
Two targets for the stairway.
Wow. Shalala.
Right.
Magaidi wakafahamishwa kuna wanapolisi na kwa vinaweza kuchukua position. Mtambo wa shacho tayari. Fasta fasta wakatoa ma AK47 shasha. Magaidi walichoma ma AK47. Tazama dogo radha mpenzi mtazamaji. Sasa nao wakisherehekea nerewa kulingana na sheria za wanapolisi, hata kama unafanya nini kutokea fujo unafaa kuelekea kazini. Sasa hawa wakisherehekea walisikia mlio wa marisasi. Na unasikia lazima uende. Mtazamaji, watu wengi wenyewe wanaulizaga kwa nini DJ Afro aliwachana na kikosi cha Flying Squad. Juu mimi siku ingine nilikuwa ninagudha kadem uroro, kalikuwa kamenipea vizuri sana na kalikuwa na extraordinary gedhinyaku. Nikiwa juu nikasikia come back to work and that is an order. Nilitoka nikiwa sijatosheka. Nikasema na mimi kazi sitaki. Sasa wanapolisi wote lazima waingie joba. Kisa na maana magaidi wako ardhi zenye wizi, basi kikosi cha kimagaidi kiko ardhi zenye wizi. Kimanino washalala loleyeye. Ai, magaidi wanataka ule mtambo, mtambo wa security. Unaweza jua stori zote kuhusu bank, unaweza ona basi bila shaka pale venye bank zinapigana, ule mtambo ni kuhusu mabank na kadhalika. Majangili hapa basi wamejihamu. Upande wa juu Yugo Ronga. Yugo Ronga alikuwa security officer kwa upande wa mainland China, akakuja hapa basi upande wa Hong Kong. Sasa yeye ni janga khatar kubwa. Shambulia wanapolisi. Yugo Rong shasha. Wa, ala, wanapolisi walijaribu kuwazubaisha wana magaidi lakini wapi? Wanapolisi walijaribu kuwazubaisha wana magaidi lakini wapi? Magaidi walikuwa wamejihamu. Magaidi walikuwa wamejihamu vididri zaidi. Wala la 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 la. What's that? Report to work immediate and that is an order. Na unaona magaidi wamejihami lakini hawa hawajajihami. Magaidi wamejihami lakini hawa hawajajihami. Makusha. Sasa kila mtu alitoka na kare kakitu alikuwa nako. Alan Kwana, Inspector Michael Ree wa Shalala, Uncle Bill lazima waingie kwa joba. Mwanzo, that is the role of the police force. Sasa ikawa ni kitanzi na magaidi walikuwa na masilaha dedri. Magaidi walikuwa na masilaha dedri. Oh, Alan Kwana, maskini kijana wetu Inspector Michael Ree, watafanya namna gani shisha? Watafanya namna gani? Kimanino Yugoronga akona lighter machine gun.
Watch out for the snipers!
Watch out for the snipers. Chunga sana gadhi, chunga sana, chunga sana tena zaidi. Yugoronga ameonekana akachukua maposition. Wanapolisi wengine na wao ndio hawa. Chungeni wanapolisi. Majangili kuwavamia. Wala la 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 la. Alan Kwana akaamua sasa kuwavamia mkono kwa mkono. Cheki. Kuwavamia mkono kwa mkono, mwanzo kumeharibika. Tuende shasha Alan Kwana. Lakini majangili ni wengi. Chunga sana Alan Kwana. Aliona jangili moja. Aliona sura ya jangili moja. Wala la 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 la. Na huyu manje kumbe ile hapa si kamera, anaendelea kuchukua mapicha. Na jangili moja amefunuliwa sura tayari. Hawa wengine nao kuona basi kumeharibika, wana polisi wanaendelea kuwa wengi. Magaidi wakaamua kuhepa sasa live and direct. Wakaacha kuengage kwa wao, wakaamua kuhepa. Majangili kwa madinga wameamua kuhepa. Mbele kumeharibika shasha, kumedhaoka, ni kubaya. Majangili waliamua kuhepa. We
They stole security information on clients, and that's not all. The blueprints on all the monitoring systems.
How many clients at risk?
We estimate over
sasa kulingana basi na information ambayo ripo ara zenye hizi, machina ambayo imeweza kuibiwa ni machine ambayo basi ni ya umuhimu sana.
every single.
Na hiyo machini kukaa mikono kwa mikono basi bila shaka para magaidi ni jambo na ambalo ni hatari. Mwanzo hamna bank ambao hawezi wakaingia. Hakuna bank hawatajua story kuihusu. Unaona? Wanajua story zote kuhusu mabanka. Kwa hivyo kuwa basi na ile information ni kitu ambacho ni hatari. Kwa hivyo ikasemekana wanahitaji usaidizi na basi kutaweza kutumwa mwana polisi kuchomoka upande wa mainland China akuja wasaidie na information.
We want to maintain good relations.
Yes, sir. Hey, watch yourselves.
Alright. Wakafahamishwa ni Kamanzi, Inspector Lee pamoja na Alan Kwan.
Hey.
Baba Rais, wacha niendee huyo dem. Kwani we kichwa yako ni mbaya? Si uko na sister yangu, we utakaa hapa, mimi ndiye nitaendea huyo dem. Ala. Kwani mimi nitakaa? Ai, unajua mkubwa amesema mimi nimuendee. Nini? Ala. We nilikupea sister yangu, acha hata mimi nitafuta bibi. Ala, haya. Sasa alikuja mbio mbio. Ameambiwa kuja kutafuta manzi kwa jina la Michar Khan. Sasa yeye ile kitu ako nayo ni tamaa. Kwa hivyo anatafuta manzi ambaye amevalia vizuri na ni mrembo.
Excuse.
Ah, sasa ndio mimi nimekuja kuchukua. Ah, kwara kabisa, no go. Kwara kabisa, no go. Huh? Kaona mwingine hapa basi mrembo akajua basi lazima ni huyu. Ha, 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 ha. Hello my dear, nimekuja kukuchukua tuende kazini.
Coming.
Bwanangu akikukuta atakugonga. Akaona Michel Khan. Ai. Hawezi kuwa ni huyu. Huyu anakaa kama goalkeeper wa Sofapaka. Lakini Michel Khan alisimama. Ai ai, huyu kweli ndiye dem nakuja kuchukua, anakaa kama goalkeeper wa Sofapaka. Ai.
You must be Miss Young.
Wewe ndiye Michel Khan ndio. Ai, na namna gani?
Traffic.
Mimi nimetumwa nikuja nikuchukue. Kumbe pia Alan Kwan alikuwaga amefuata. Unaona? Alafu acha aone ule demu bwanake ashafika tayari. Ndio kuna demu alikuwa basi ameona kama yeye ndiye Michel Khan. Kai, sasa mimi nitawahi pata demu nikisiwe namna hiyo. Anakuwaga na taabu huyu kijana wetu, anakuwa na taabu sana na mademu.
Introduce you. This is my partner, Alan Kwan. Young.
Ya, huyu ni Alan Kwan, ni partner yangu. Okay, haisuru basi. Nerua walifaa wamchukue hapa direct wampeleke kwa police station.
Hey, I'm sorry.
Kidogo. Wewe mbona unaandikia hii gari? Ati kitu gani? Mimi ni traffic police na umepark pale ambapo hakuna parking. Haufai kupark gari hapa. Bwana hata mimi ni polisi, okay. Hata mimi ni polisi. Enda ukastaki polisi kukamata gari lako. Sasa aliandikiwa makosa kwa kupark pale ambapo kumeandikwa no parking. All right. Sasa naye huyu jamaa juu ya tamaa ya udem, badala achukue Michel Khan ampeleke kwa kituo cha wanapolisi, alimchukua akamleta kwake. Juu kama kuna mtu anakuwaga na taabu na dem ni Alan Kwan. Ni wale watu hawajui kujitetea.
Here.
Haya, Nelo wanakaga na sistake, na sistake ni girlfriend wake Alan Kwan. Sistake Inspector Lee ni girlfriend wake Alan Kwan. Alan Kwan ni mapartner sokoni Inspector Lee.
To help me on it.
Ndiye huyu. Sasa naye sistake alidhani ati ni demu ameletwa.
I'm Chinhua.
Ya, mimi ni Michel Khan. Hey, sasa brother yangu at least sasa this time round umeangukia. Oh, juu umekuwa ukikuja na watu wanakaa hivi. Wewe na unaangalia udemu namna gani kwa kabisa. Alan Kwan alifukuzwa. Jumanzi alidhani ati sasa Alan Kwan anamezea mate Michel Khan.
Okay.
Okay, huyu ni brother yangu tafadhali. Tunamhurumia sana juu amejaribu kutafuta dem na amekosa, na sasa tunaona Mungu amemjalia. Sasa leo hii yeye hata hajaona mkono wa Mungu, yeye ni kama ameona kifua ya Mungu.
Right?
Ameona kifua ya Mungu juu yeye ameishi kutaka kuona mkono wa Mungu ili amletee dem na amekosa.
I said,
Yenyewe hasemi uongo, mimi nimekaa nimekaukiwa sana. Mademu sijui wanatakaga aje. Okay, sasa Michel Khan akaambiwa anaweza polea hapa for the time being.
Amy?
Tena alikuja kushindwa hao wameenda wapi? Alan na sister yake.
Martin!
We, mnafanya nini kwa bedroom? Tuna bedroom. Ha? Mnakuja kukaa kwa bedroom mnafanya nini? Si tuna bedroom room. Tuna bedroom kwa bedroom, tuko kwa bedroom. Namna gani? Si uende ukajitetea nini? Sasa demu kama huyo mtu anamwambiaga aje?
No, I guess.
Si unaenda tu unamwambia ninakupenda, nimekuona na kutamani kutoka wakati nilikuona, sipatagi usingizi kutoka wakati nini. Simemuona saa hii tu sasa si ataona ni uongo.
Did you...
Hapana, si unasikia demu ni kudanganywa. Demu sio kuambia ukweli ndio aingie box. Sasa utamwambia ukweli akishaingia box, lakini kwa saa hii mdanganya. Hata mimi nilidanganywa ati nitaletewa biskuiti inatoshana kama mkate na nikakubali, nikaenda ati nikogojea kwa kitanda hururu, nikaingizwa box. Yenyewe sasa anaomba material kwa sister yake. Kumbe baada ya kwa kuiba ule mtambo, akina Yugo Rongo alikuja kumletea gaidi kwa jina la Raja. Rauja ndiye gaidi mkubwa na alikuwa na haja sana basi na ile machine.
Thank you.
Alright.
When is your expert in underground explosives arriving?
Yeah, masilaha zitakuja lini? Kumbe wakiiba hapa basi ule mtambo walikuwa na mpango, wana plani ya kufanya robbery kwa bank moja kubwa zaidi na kuchomoka na pesa mingi. Wako na plan.
Unaona? Kwa hivyo mbali na kupata ule mtambo, walipatiwa pesa sasa wakanunue masiraha. Walipatiwa hapa basi nini? Walipatiwa pesa wakanunue masiraha shasha. Alright. Na usije kasema basi mmoja wao sura yake iliweza kuonekana na kwa hivyo alikuja akawekwa kwa mitambo za kompyuta ndio huyo.
That's the guy.
He's a wanted man in China. He was in the special forces of the Vietnamese army. He specializes in smuggling firearms and people.
Ya, walikuja kupata hapa basi huyu jamaa kwa mwanajeshi kura upande wa Vietnam na ni mmoja kati ya magaidi ambao waliweza kupatikana wakati basi wale wezi walikuwa wanafanya robbery, wakati walikuwa wanaiba basi ule mtambo, huyo gaidi aliweza kuonekana. Kwa hivyo sasa waanze kumtafuta sasa. Waanze kumtafuta yule jangili. Manze kambo sasa wewe utakaa hapa. Akadai hapana. Nitaandamana na nyinyi.
Including.
Mwanzo naweza wapatia mawaidha. Ingawaje kulingana na sheria Michel Khan anafaa tu kuwasaidia kwa mawaidha. Hafai kuhusika kwa vita kwa vyovyote vile. Unaona? Hafai kuhusika kwa vita kwa vyovyote vile kulingana na sheria. Kumbe ni kweli hapa basi hawa watu kabisa kabisa wako na plan ya kufanya robbery. Hebu tuone sasa wanataka kufanya robbery kwa bank lipi? Mwanzo ile data ambayo waliweza kuiba iko na information kuhusu mabank zote za Hong Kong. Wakaona Central Hong Kong Bank iko na pesa nyingi zaidi. Na ukiwa na ile data unaona ndani venye kuna polea, unaona venye pesa zinaletagwa, unaona venye security inakaa, na unajua mpaka ni saa ngapi na saa ngapi hapa basi pesa inaletagwa. Unaona? Kwa hivyo magaidi walipata information zote kuhusu Central Hong Kong Bank.
How about some...
Na sasa juu kuna jangili moja basi kwa jina la Huang, kuna jangili moja kwa jina la Huang. Wana polisi wana information kumhusu.
Some
Kwa hivyo walikuja kwa huyu fisherman. Huyu fisherman ni informer, anapatiaga wana polisi ripoti yoyote ile.
How about a nice fish?
Thanks.
Here.
Kwa hivyo inspector alikuja basi kwa huyu informer akitaka kujua story kuhusu yule Huang.
500? Are you out of your mind?
The weather hasn't been too good for fishing. Come on, you can do it.
Well, give me something small.
I saw him take his boat out this morning. At about 5 o'clock.
When will he come back?
At about noon. When the police don't usually check.
We can't eat a fish as big as that.
Oh, yes, you can.
Alright. Hapa basi inspector alipata information akaambiwa Huang aliweza kuchukua hapa basi boat. Alichukua meli lake basi na akatamburuka. Kwa hivyo huenda hapa basi ataingia nyakati za jioni jioni. Alright. Na huyu hapa basi informer hawezi akataka magaidi wajue. Aliwaambia unaona kama yule ni beshte wake Huang. Kwa hivyo siwezi nikataka kujulikana. Waliamua basi bila shaka para kuporea, kwa hivyo wakaporea wakaporea wakapikwa samaki na wakadish. Wakati wanaendelea kudish, sasa Huang anakuingilia. Kumbe Huang ndiye alikuwa ametumwa kwenda kuchukua masiraha.
Guy in the...
Mwanzo ulisikia magaidi wanahitaji masiraha. Huang ndiye alitumwa kwenda kuzichukua sasa zile masiraha.
No.
Alright.
Look closely. He looks like a soldier, and I'll bet he's got weapons in that golf bag.
Na Manza akamwambia huyu jamaa venye anakaa ni mmoja kati ya wale masoja. Kwa hivyo tunafaa kuwa waangalifu zaidi. Hawa ni watu wanaweza kutufanyia majambos. Kwa hivyo tukae tukiwa chonjo, tena tukae tukiwa standby. Alright. Na iko basi ndivyo hivyo walianza kumfuata yule jangili. Walianza kumfuata yule jangili bumper to bumper. Wajue hapa basi anaelekea wapi na ni nini hizo basi amebeba. Alright. Walimfuata wakamfuata. Naye Yugo Rong ilikuwa kwenye kikosi basi cha wale magaidi, na leo hii ndio masilaha zilikuwa zinaletwa.
Achun. Have fun.
Ala, kumbe basi bila shaka pale hawa watu wote venye nilikufahamisha, basi bila shaka pale walikuwaga basi wanajeshi kule upande wa Vietnam. Alikuwaga captain. Jamaa wetu Yugo Rong alikuwa captain. Kwa hivyo wote wanamsalute.
Hey,
Na sio bure basi bila shaka pale George akamwendea. Mwanzo huyu ndiye alimwendea kule upande wa mainland China, huyu basi kwa jina la George akamwambia wakuje basi bila shaka pale jiunge na kikosi cha magaidi waendelee hapa basi kutafuta chapaa. Lakini this time wanatafuta chapaa kwa wizi wa kuiba hapa basi mabanka.
Is registered.
Kwa wizi basi wa kuibia hapa basi zile mabanka na kadhalika. Hivi ndivyo wanapata chapaa shasha. Alright. Check maneno. Maridadi. Lakini this time around wamefuatwa. Akina Michel Khan wamewafuata. Ndio hawa. Ndio hawa sasa. Ili walipata crew Juu moja kati ya wale magaidi alionyesha sura yake na akapigwa picha. Kupigwa picha wakaichunguza kwenye kompyuta. Wakachunguza pale gaidi anakaaga, wakapata pale gaidi anakaaga. Sasa wamemfuata yule gaidi na gaidi amekuja basi akaungana na wenzake akina Yugo Ronga, akina Rovan Lee Wayeyeshtima huyo na wengineo.
On DPC 2618.
Waliendelea kumchunguza yule gaidi.
I want to
I want to go with you.
You got
I wanna go with you. Manzarembo, wewe unataka kukufa. Ujue wewe ni dem. Na wewe kazi yako tu. Elewa hawajui kwamba na kueti Michel Khan hatari kubwa. Wanamwambia wewe unafaa kukaa kwa gari kutupatia tu advice. Hiyo ndio kazi yako. Haufai kuingilia pahali kama hapa, hapa ni hatari. Kaona jangili basi amejisunda, wengine basi bila shaka paro wamechomoka. Aha, jamaa yetu naye alichukua magazine. Kumbe ile magazine alichukua ni ya pono. Ki. Ile ni nyamu. Hii ni Saidong. Ah! Ni nini hiyo? Ni nini? Ni Biblia. Umesoma nini? Nimesoma Peter chapter 3 verse Luke. Kweli kweli ni Biblia. Kama Biblia ya kwenyu ni makagari. Kai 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 kai. Hii ni kagari imenyoroka namna hiyo. Naye manze anajionea.
Mei Chung Road.
Alright. Wakafahamishwa basi waendelee kufuata wale magaidi. Ili wanaendelea kufuata wale magaidi na magaidi hawana habari. Na hapa ndipo walikuwa wanakuja kushikanisha zile makombora. Ilo vitu kama vile makombora zinatumagwa zikuwa into pieces. Sasa hapa ndipo magaidi walikuwa wanakuja kuziunganisha na kadhalika. Na Inspector Lee hataki manzi awe kwa hizi vita.
June, how long? What did you bring us?
Everything. I got.
Hataki manzi awe karibu hivyo. Hataki manzi basi ahusike kwa hizi vita. Anataka manzi tu akae kwa gari.
I know you remember.
Alright. Hawa wote basi bila shaka paro nasikia ni wana ex Vietnamese soldiers. Ni masoja ambao ni hatari kubwa zaidi. Alright.
Ahua, come on, I'm serious.
Hey, look up.
Wacha mchezo. Hebu tazama uone. Hawa watu wameingia huku pande nani ni watu wengi zaidi.
Back in the car. I can't take.
Lazima ni magaidi na wameingia huku pande nani. Twende tuwacheki.
Of course.
Inspector akamwambia huwezi enda. Wewe ni mtu tu wa kusaidia.
Fung.
Magaidi na wao ni wakati sasa basi wanazikizidi masiraha mpaka ma bulletproof. Wameletewa mpaka ma bulletproof kuchomoka upande wa Vietnam.
Right.
Huku basi naye Rovan Lee anadai hawezi akataka mchezo na brother yake. Kumbe kuchungulia waliwaona wanapolisi. Makosa. Waliwaona wanapolisi.
Round.
Rovan Lee, tumezingirwa na wanapolisi.
You take here. Right, George with you. Here, let's go on.
Right, sir.
Okay.
Wamegundua kwamba na kwa eti wanazingirwa na wanapolisi. Cheki maneno. Kwa hivyo sasa ilibidi wazubaishe wanapolisi.
Pen is
Na hakuna backup. Michael Khan, Aaron Kwan na jamaa wetu Inspector Lee ndio tu wako hapa. Ai. Hawa waliwaona live. We, megu megu megu.
Hold it there.
We goja hapo, mimi ni police. Kitanzi sasa. Waliwanza. Waliwanza. Na huku hawataki Michael Khan aingilie zaidi kwanza Inspector Lee. Walipigwa marasasi. Makosa. Walipigwa marasasi stara kama hiyo wale basi bila shaka para magaidi ambao walikuwa wanapita pita stara kama hii. Kisha kina Rovan Lee wakajihamu sasa. Kina Rovan Lee wakajihamu design kama hii.
Is everyone ready?
Ready.
Na kisha wakafahamisha sasa wale magaidi wa kikosi chao wakae chonjo. Ili hao wanakaga kama mabrothers, na mmoja kati basi bila shaka pale wala magaidi ni brother yake Rovan Lee. Watu walichukua maposition. Magaidi wote sasa wanachukua maposition.
Yeah, watch out.
Kumbe magaidi walitega makombora. Magaidi walitega makombora. Cheki. Ili wana polisi wakijaribu kuwafuata wadedi. Na ile Yugo Rong ako hapa. Na Yugo Rong ni boyfriend wake Michael Kana. Na Michael Kana ako hapa na ni Mogu, ni mwana polisi yani. Huku Michael Kana cheke kona hawa wana polisi manzi watauawa. Mwanzo design wamechukua maposition ni style nyingine basi ya kimilitary. Wana polisi wamechukua maposition, wana polisi wamechukua maposition style ya kimilitary.
More room.
Alright. Wakatega makombora. Okay, nikwambia mlipue, mnalipua. Sasa magaidi wengine wanagojea orders kutoka kwa nani? Kwa Yugoro. Wewe rudi huko. Wewe hufai kuingia kwa vita kama hizi. Utakufa wewe dem.
walkie-talkie. The way he carried his weapon showed he was military. We don't know.
Na hawa watu niliwaambia wanakaa kama wanajeshi, sita sisi ni polisi. Akaambia watu wako na AK47. Nyinyi mko na tuseme Beretta, yani tuseme revolver.
Mtafanya namna gani?
When did the others get here?
Any time now.
I hope they're not stuck in traffic.
Wanapolisi wengine wataingia saa ngapi?
Wait!
Anytime.
Sarge here.
Sasa hawana otherwise, juu already wako upande wa ndani. Bas, ilibidi sasa wakuingilia kuvamia. Cheki. Oi, Aran Kwan maskini amebeba kapisto kadogo zaidi. Kaseme revolver. Na majangili unaona venye wamejihamu. Tega maka makombora. Aran Kwan ilibidi sasa apande kura upande wa juu. Alan Kwan taka kupanda upande wa juu, huku magaidi wamejihamu, wengine basi kuweka ulinzi, wengine wabebe masilaha watoroke, na wamewacha ametega makombora. Alan Kwan,
Go on!
Rovan Lee,
Hello. Mission accomplished, Captain. We're all ready to go.
we are all ready. Ukituambia tutege kombora, tutegue, tulipue kombora, tunalipua.
Wait till they're in position.
Okay, gojeni mpaka niwaambie. Kaona kombora, mwana polisi akachomoka kwenda kusema alipue, akaona Micharkan. Hey, hold on, hold on, wait. Aliwaambia wagoje
Captain, the targets are in place. Your order.
Don't do it!
What?
Hello! Don't do it!
Captain, please repeat.
Pull it now!
Hey, you!
mpaka wanamwambia repeat. Juu hawa imagine wakiambiwa ati wasiripue kombora.
I haven't got the...
Ah, sitaki kujua, alipua makombora. Ai, Micharkan aliona. Kuiona akamwambia basi mwenzake, basi wachomoke. Inspector Ri, tuchomoke. Kitanze sasa. Na Yugo Rong amemuona Micharkana.
Let's finish.
Huku na magaidi wamekasirika.
Order. Let's go!
Wala la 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 la. Alan alianza kuwavamia shasha. Alan Kwana alianza kuwavamia. Pale mwingine basi bila shaka pale jamaa wetu Yugo Rong. Yugo Rong aliona Micharkan tena. Hawezi akashuta. Huku na wakina Rovan Lee tayari basi wako kwa dinga ni kuhepa wanahepa. Na wana polisi basi bila shaka pale wakati backup inakuingilia. Ai, ni wakati backup inakuingilia. Magaidi wali kwanza wao wahepe, wawaache wenye wanawachwa. Mwanzo kikosi cha wana polisi kimekuingilia basi kwa wingi zaidi.
Your instructions.
Your instruction, tufanye namna gani?
Bullets, I was
Wakaambiwa retreat. Lakini majangili walijaa wakadai never give them hell. Hatuwezi tukaretreat.
Hello, get out of there. It's time to retreat.
Bastards! Get 'em, hell!
Give them hell. Hakuna kurudi nyuma. It's a fight to the death now. Wala la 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 la. Ikawa ni kitanzi sasa. Cheki. Ikawa ni kitanzi baina ya magaidi na wanapolisi. Na moja kati ya wana magaidi ni brother Rovan Lee.
Throw it over here!
Chunga. Chunga sana Micharkana. Chunga sana Micharkana. Jangili alimaliza masilaha. Yani marasasi kwa bunduki lake gaidi yameisha. Akaweka magazini nyingine. Inspektari akaona hapana, alimzubaisha gaidi. Kamata bunduki. Kisha pigwa risasi 1 2 3 4. Lakini jangili akona bulletproof. Chukua AK-47. Leta bunduki. Pigana kimwanaume kwa maisha yake manzi. Huyu jamaa wetu inspector. Lakini sasa Micharkan alikuingilia na hasira. Aha. Aya. Weshe, we. Kai, kwani we ni Conjestina? Jangili akasimama. Pata. Micharkan mdidri nani? Wa. Hata inspector Ri haamini. Kidogo. Asante sana.
Hold it!
Bunduki maisha marisasi ya gaidi pia ni kuishi naisha. Weka jangili kando. Katambe sasa. Na Yugo Rong amechanganyikiwa. Huku basi wanapolisi wakaanza kutupatia gazi. Wanapolisi wanatupatia gazi. Yugo Rong, former Vietnamese Liberation Army. Yalikuwa anafanya kazi wana Vietnamese, wanajeshi wa kikosi cha Vietnam. Upande mwingine.
There's more dynamite!
Toka, wacha nigonge gaidi. Gaidi akamweka inspector Ri. Patwa moja Ri. Oh yeah. Pole. Michel Kano. Michel Kano. Msake bera Kenyatta. Pata chupa. Inspector anapanga kisha anahepa. Wana polisi nao ndio hawa ni kibao. Yugo Rong anaona kando. Micharkana. Micharkana. Wewe wachana yeye, unamshika aje? Sasa alijam. Alimnyeshia gaidi marisasi. 1 2 3. Hajawahi ua mtu tena. Kwa hii miaka yote amefanya kazi ya kuwa mwanapolisi. Hajawahi ua mtu tena. Wow. Huku Naye Aaron Kwana bado anabishana na yule gaidi. Micharikana akaingia. Na yeye hataki kushoot juu ya Micharikana. Sasa Yugorong akaona ni kudedri, mwanzo hata wanapolisi wamesha kuingia kwa wingi, kwa hivyo Yugorong akaamua kuepa. Yugorong aliamua kuepa. Yule jangili moja basi naye bila shaka para akakamatwa. Jangili ndio huyo. Hebu kujeni hapa, tumekamata jangili moja, utakuja kujua serikali iko na mkono mrefu na miguu nono. Yugorong na yeye ni kuhepa. Yugorong ni kuhepa. Micharikana anamfuata. Yugorong hataki manzi wake ajue yeye ni mwizi. Kwa basi. Wow, aliruka moja kwa moja basi mpaka kwa hizi kocha. Mara hiyo hiyo, mara hiyo hiyo naye manzi akaruka kufuata. Cheko maneno. Washalala. Manzi aruka kufuata pia basi bila shaka para mwenyewe ruka kufuata. Anataka kujua huyu gaidi mwenyewe ndiye nani. Bado hajamuona, akaona kadinga. Akajua hii naora nayo. Tokeni mwenda kabisa. Oi, gari yetu tumenunua nini? Toka kwenda. Kwenda manzi aterukie. Naye jamaa wetu akawa ameruka na kutamburuka right on time. Na Yugorong akatamburuka. Wa Yugorong alihepa star kama hiyo. Sasa naye Radkwan wacha akuje kuhuja kumhoji sasa ati ule gaidi. Neno huyu gaidi is a former Vietnamese Liberation Army. Alikuwa mwanajeshi, sasa alikuja kumhoji kiujinga. Ile kugongwa aligongwa, cheki.
Hey, I'll make a deal. Tell me why you came here, and the names of your friends, and I can see to it that you're protected. You'll get off light. You'll be charged as an illegal immigrant. How about that?
How about that?
I don't have to go to jail?
Haya, sitafungwa. Haya, kweli wewe ni ile nugu sijawahi ona. Nugu wewe. Unaongea na nani namna hiyo? Mimi ni jeshi. Tunawezaje communicate na polisi kama wewe? Ha? Hebu nigonge, nina miss kugongwa. Nigonge. Nigonge tena. Asante sana, nilikuwa nataka hivyo.
Provided to us by Lieutenant Young.
Sasa naye akafanya branda. Kijana wetu hapa basi Inspector Lee akaanza kutangaza venye aliweza kuua jangili moja.
Seven.
Okay, mimi nilikuwa kama polisi, nikaona hakuna haja ya kushinda nikitisha huyu mtu kitu kidogo. Na kwa hivyo nikaamua juu ni gaidi na wako na bunduki na sisi tuko na bunduki, wacha nipige risasi niue. Naelewa magaidi wanatazama runinga. Na mwenye aliua ni brother yake Rovan Lee. Rovan Lee alitoka na wazimu. Kwa hivyo mimi mwenyewe nikachukua bunduki nikaona gaidi. Nikaona hii gaidi haifai kuishi, nikanyeshia marisasi to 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 to, nikanyeshia yeye, nikanyeshia Rovan Lee alitoka na wazimu. Ukaua brother wewe. Ukaua brother, sio kesho na kukuta saa hii. Twende nikamkute nje ya TV. Ako hapa nje. We, huyo mtu hayuko hapa nje. Huyo mtu ako hapa nje ya TV, si anaongea hapa kwa TV. Lazima nimkute. Kujaribu kukuta mtu kama huyu kwa kituo cha wanapolisi ni kujiuza na kuharibu mishoni yetu. Kumbuka mmoja wetu ako mikononi mwa magaidi. Lazima kwanza tumuokoe kabla tujafikiria kufanya lingine lolote lile, lazima kwanza tumuokoe. Kwa hivyo sasa operation number 1, kumuokoa gaidi mwenzetu ambaye ako mikononi mwa magaidi. Sasa naye Lee anadhani ashapendwa.
Of course.
Hey, tumefanya kazi vizuri sana. Otherwise good night. Ni nini? Ni kunukia. Nilikuwa nanukia. Ati ni kunukia. Alikuwa nadhani atapewa mate. Sasa anapeleka mdomo. Anaramba nzi. Turudi upande wa magaidi. Kumbe gaidi basi alikuja kuwageuka na akawalipa pesa kidogo. Yule Raja. Kaa chini wewe muada wea. We, sikiza. Kwa hii deal tulikuwa sisi wote pamoja. Hata kama mmoja wetu alikamatwa na stori zetu zikajulikana sisi ni wanajeshi kuchomoka upande wa Vietnam, hatuwezi tukaondoka kwa deal.
I won't.
Lakini Raja alimwambia mmoja wenu amekamatwa. Kuendelea, hebu angalia hii story, mmoja wenu amekamatwa na nyinyi kuendelea na nyinyi kwenye operation tutakamatwa. Yugorong anamwambia sikiza, nitaokoa mwenzetu ambaye amekamatwa.
Telling us
Na kwa hiyo operation tunaenda kuchukua hizo chapati kwa sisi wote wawili, kikosi chako na kikosi chetu.
that I'm
Na ukijaribu kutu double cross utaona moto. Hatutaki utu pesa tudogo na tulipa. Tunaenda kuchukua pesa zote zenye ziko kwa bank, tugawane na katikati. Jaribu kucheza na sisi tuharibu mchezo.
stand.
Nasikia? Yubrale unyambo wa jege.
You.
Jangili alikosa otherwise. Mwanzo aliamua vizuri zaidi, akijaribu kuwa double cross tena Atajua you go wrong ni kusema nini. Mwanzo gaidi alikuwa amewapatia tu pesa tudogo ati waondokee ile plana, lakini Yugorong alimwambia never. Hicho ni kitu ambacho hakiwezi katendeka na ni jambo na ambalo basi yeye mwenyewe hawezi akakubali hata kidogo. You go wrong sasa.
This.
Alikataa baada nikataa na alikataa kata kata, na akamwambia basi hicho ni kitu ambacho hawezi akataka hata kidogo.
Second. Cheng wants.
Alright. Hatimaye basi nao wana polisi walikuja kukuingilia hapa basi kwenye mitambo za kompyuta. Unaona? Wakati unafanya uchunguzi, You go wrong akampigia hapa basi Michar Khan. Akamwambia nataka kumuona. Nelo wakati You go wrong walikuwa basi wanabishana na wanapolisi, Michar Khan hakumuona. Kwa hivyo Michar Khan hajui You go wrong ni gaidi. Okay my dear, I love you so much. Ni nini nasikia I love you? Hii sasa ni ujinga. We, I love you ni ya ukweli ama ni ya uongo? Ni ya ukweli. Oh ye babarai. Sasa hii ni madhara aina gani? Kai oye. Sasa naye Alan Kwan alitoka hapo mbio akaenda kuambia demu yake ambaye ni sister yake kwamba na kweti jamaa ana kismat. Kuna Alan Kwan alimwambia, "Hey, kumbe ulikuja hapa na uwezi niambia? Panda hii gari ya brother yangu, ya rafiki yangu."
Oh.
Get in.
Hataki kusema ni yake. Ndio Manze suspect yeye ni mwizi. Ah, wacha aone Manze amewekwa kwa gari. Babara ye. Na Inspector Lee hana hata wheelbarrow we. Hiyo ni kompe noma.
Going.
Naisi sasa walikuja kubonga mambo ya mapenzi oye. Venye ulienda nilikumiss.
More opportunity.
Hizo siku zote nimeweka shamba yako, nilikuwa nimesema wewe tu ndio utakuja kulima.
Yes, I
Hata kuwe na adhagari, hata iwe namna gani, shamba ni yako tu.
I'm a bit
Sitawahi kubali hata nani, hata DJ Afro mwenyewe siwezi nikakubali akaribie, hata kuguza na mkono hivi siwezi nikakubali, hata mtu kama Dr.
went to the state. I thought I would.
Joel siwezi nikakubali anikaribie, juu atakuja ajifanya ati nikunipee miti ni dawa, kumbe anipee miti ni kokomaga ni nini.
Especially
Siwezi nikakubali mtu yoyote kati ya watu akaribie.
America.
Na Yugoronga anamwambia usijali, mimi ninafanya biashara ya kutafuta wale samaki kubwa, nikipelekaga ikauzwa kule Migongo Island. Na hii samaki, kuna samaki moja kubwa kabisa yenye nikishika nitauza nipate pesa mingi zaidi, alafu tutaenda kuoana. Sasa yenyewe ni kubonga mambo ya mapenzi, lakini Manzi hajui you go wrong ni gaidi. Kidogo sistake, yani Emily alikuingilia akapata brother yake.
Huh?
Ho, toka! Alikuwa nadhani Micharkan. We ni nini? Ah, mimi nilikuwa nadhani Micharkan, kumbe ni wewe unanibo.
Funny.
Oi brother yangu. Nasikia ati demu ako na jamaa ako na gari. Oh ye wewe. Nilikwambia ununue hata kama ni mguu ya wheelbarrow. Ah, sasa unajua ziko na pesa mingi. Sijui nitafanya nini. Right on time, Micharkan wakuwa na you go wrong. Cheki maneno. Hey, habari zenyu?
How are you?
Hai, na uko na jamaa handsome, mrefu amevaa suti. Huyu ni halo halo.
Hey, how are you?
Ah, huyu ni boyfriend yangu. Okay, na mimi huyu ni brother yangu.
I'm Martin.
Ukire mwaga, mzuri sana. Okay, hata mimi sio mzuri sana lakini niko mzuri. Karibu huko. Karibu huko. Woi, babala, huyo jamaa ni handsome sana.
Take heart, though.
You just think of a place to eat.
Wacha kwanza kunifanya nisikie vibaya. Akamwambia wewe sahau na huyo. Kama ni huyo una ati baka kona gari na wewe hata baiskeli hauna wachana na huyo.
Thanks.
Sasa ninaweza fanya nini? Kaambua sijali.
Ah, my brother is smart after all.
Oi. Anashindwa sana atafanya namna gani, lakini wivu ndiye inamdish. Hali kadhalika sasa na Yugorong alicheki akaona ai manzi ni miezi mingi zaidi, miezi 6. Akaona hapana, lazima amugudhe. Lazima amugudhe Michel Khan ulolo. Kwa hivyo ndugu brother mpenzi mtazamaji, hapa basi aliamua kumugudha ororo. Right on time. Hii ni plan ya Yugorong wakuwe na Rovan Lee. Ati sasa Rovan Lee ajifanye anataka kumuua Inspector Lee. Naye Yugorong amsaidie ili Yugorong hawa watu wamwamini, hawa wana polisi wamwamini, ili hawa wana polisi wamwamini Yugorong. Hii ni plan sasa, cheki.
Who?
Shh. Ukabamano niendo ukindwa. Ha?
Niendo kindo naku nakuendo kindo. Yani hii ni lugha wanaambiana, hii ni kuongea Kichinese wanaambiana, wanataka kukudhana ororo. Very basi kama mwana wake beti niendo kinda kabisa. Oh shalala. Hakika kamuweka kwa kitanda stara kama hiyo. Unataka? Ndio ninataka. Hayaya, kuna mtu anabisha mlango. Ah. Kumbe sasa ni jamaa aliona wivu sana. Ni nini nasikia kitanda konyo konyo? Ni nini? Ni kurukaruka. Mbele ya wivu hata kimanzi ya gudhu ororo.
So,
Alikuja na chai, alafu cheki madhara anachukua yake na anapatia micharikani yake, alafu hampatii Yugo Rong. Yes, hao wengine wanaweza jichukulia, okay, hata mimi niko na mikono.
It really is good.
Hey, umefanya vizuri sasa, rudi huko. Ah, tukunyweni tu hapa. Rudi huko. Hey, sasa kaanza tu story. Na hii ni ya nani? Hii ni ya huyu mzee wangu. Ah, hapana, hii ni yako.
policeman?
Ah, unapewa kitu unakataa. Kuna kitu nilikuwa napewa kabla sijaanza kupewa hii, wewe ukakuja. So hiyo nilikuwa napewa bereni ndio nataka, staki hii. Ah, tukaeni tu hapa tukunywe kahawa. Enda tu, hapana, wacha tu tukae hapa. Ah, we enda. Enda tu. Ah, wacheni tu tukae hapa. We enda tu. Okay, sawa. Wacha nikaleta kahawa ingine. Jamaa anakasirika lakini right on time Rovani. Sasa hii ni plan. Hii ni plan mtazamaji. Hii ni plan baina ya Yugo Rong na Rovan Lee. Rovan Lee avamie, Yugo Rong asaidie, ndio hawa watu wamwamini Yugo Rong. Hii ni plan. It's a calculated move shisha.
Who is he? Talk or I'll kill you!
Utaniambia ni nani? Ah, nitakwambia niwachilie. Akamumaya. Wacha upusi. Kidogo Manza alipiga mayowe. Sasa Inspector Lee alikuingilia mbio mbio. Chukua pistol, chukua pistol. Shut your mouth. Sasa anamgonga ili anyamaze. Hakuwa na nia na kumuumiza.
Let her go!
Hey, no, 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 no.
No! No way!
Weka bunduki chini ama nimalize sistako.
Okay, okay.
Weka bunduki chini.
Over here!
Just don't hurt her.
Aliweka bunduki chini. Alikuwa anampenda sistake. Anajifanya anataka kumshoot. Ai, lakini hii ni plan. Sasa Yugo Rong alikuingilia kama venye tu ilikuwaga plan. Kama venye tu ilikuwaga mpango. Wakaanza kupigana. Shalala. Hii ni plan ili waweze kumwamini. Wow. Huh?
You killed my brother.
You killed my brother. Ninakuua. Nakwambia wachana na yeye. Yugo Rong. Nakwambia mtazamaji, hii ni plan. Hii ni plan, huu ni mpango ulikuwa umechorwa kitambo basi na Yugo Rong akiwa na Rovan Lee. Cheki maneno. Freeze. Oe, kanaweza ni shoot. Chora plan akamwangukia Inspector Lee. Sasa Rovan Lee akahepa. Sasa wameona Rovan Lee amesaidia sana. Unaona, wameona Yugo Rong amesaidia sana. Lakini yote ni plan. Chukodinga na katamboroka. Alicheza na akili za Michel Connor. Mpaka kaandikisha statement.
You all right?
I'm okay. Just
Haya, okay. Ah, mimi hata isipokuwa na nyinyi mlinisaidia, huyo jamaa ningeua tayari. Nilikuwa peke yangu. Wanaume sichekagi na wao.
right.
Lakini nilimwambia we, kwa nini huyu jamaa anataka kukuua? Sasa inspector anadhani eti Yugo Rong hajui. Walimwambia kila kitu mpaka wakamwambia eti kuna mtu amekamata.
Someone after revenge.
Oh.
Miss Young, there's a fax for you.
Oh, thanks.
Yeah, story kuhusu yule gaidi ambaye tumekamata imejulikana.
Pa Wong.
Huh? Pawo? Huyu jamaa ninamjua. Ninamjua sana huyu jamaa.
We captured.
Unamjua aje? Tulikuwa na yeye kwenye kikosi kimoja, nilikuwa kule upande wa Vietnam. Elewa. Jamaa wetu alishawaambia na anajua manza, anajua yeye alikuwa mwanajeshi kule upande wa Vietnam.
What do you...
Kwa hivyo aliwaambia chini nikabonge na huyu gadhe mwanzo nilikuwa kule upande wa Vietnam, huyu jamaa alikuwa chini yangu. Msaidia na fegi, akapewa fegi. Unaona? Na mtazamaji, kuna kitu nataka ufahamu, uelewe na ujue vizuri zaidi. This is a calculated move. Jamaa wetu walikuwa wamepanga na Rovan Lee akuje asaidie hawa watu ili wamwamini, ndivyo apate nafasi ya kwenda kuona yule gaidi ambaye amekamatwa na wanapolisi.
Thing out.
Kwa hivyo alijifanya sasa ati anaweza ongea na wao na yeye asaidie wanapolisi. Kwa hivyo wanapolisi wakamruhusu.
There's someone to see you.
Kuna mtu anataka kukuona. Huh? Kaona Yugo Rong. Na Yugo Rong alikuwa amemwambia basi awache vita retreat, yeye akaendelea. What do you have to say? Jamaa akachanuka mara moja. Hii ni mishoni. Sir, I'm sorry sir.
Aliwekelewa kofi. Na yote ni plani. We, haufai kuonga suspect. Hapa ni Hong Kong, hapa sio China. Hapa ni Hong Kong, hapa sio mainland China. Usijali.
What do you have to say?
What do you have to say? Hii yote ni plani, lakini alianza kumfinya kidole. Cheki. Tutoke tuache wabonge. Zoke, mnaweza kuchuka hapo.
Outside anyway.
Ah, okay, mimi nitagoja upande wa nje. Hii yote ni plani yake Yugo Rong. Anacheza na akili ya kina Inspector Lee. Oi. Ngonyonyo, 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 ngonyonyo. Hii ni plan ya venye utaweza kutoka hapa.
You can make...
Nataka ushirikiane na hawa polisi uwasaidie na wapatie information zote na kila kitu ambacho unaweza wasaidia nayo.
Get up.
Hawa ni wanapolisi wazuri, watakusaidia. Unaweza taka nini? Wacha nitakuachia sigara.
Martin.
Yeah, come on. Au jamaa ataweza kuwasaidia. Baada mpatie hiyo paketi ya sigara alimpatia ingine. Unaona? Ni plan hiyo akaweka kwa mfuko.
And what job they're planning now?
Ni job gani una plan leo hii? Kamwambia kuna pahali fulani wanafanyaga wizi wa jewelries. Sasa unaweza enda hapo utawapata.
Like,
Otherwise kwa saa hii sijui amejificha wapi. Ilikuwa ni plan. Mwanzo lile hapa si bila shaka para pakiti ya sigara amepatiwa, sio sigara. Chukua yako.
Captain.
Nipatie hata hiyo. Okay. Kioe joge kiobirire. Sigara pata. Alright. Hii yote sasa ni plan jamaa aweze kuokolewa. Ni plan wameweza kuchora mwanzi jamaa aweze kuokolewa. Basi upande wa ndani kuna powder. Kumbe pale waliambiwa kuna kuja kuibwa kufanywa robbery, basi walikuja kaka chonjo. Na ni kweli kuna kikosi kingine, lakini sasa sio kikosi cha akina Rovan Lee. Kuna kikosi basi cha mabesti wengine wakuja kuiba jewelries. Sasa kimegojewara zenye wizi.
Go in first.
Unaona? Kuna mwizi kwa jina la Eric Sang anakuja anavalia kama demu. Anakuja kwa duka la jewelries, anafanya wizi wa jewelries. Sasa huyo mwizi ndiye anawindwa. Huyo mwizi ndiye anawindwa sasa.
I'm running now.
Kumbe sasa nao serikali mbali na kutuma akina Micharkan ilituma Jackie Chan. Jackie Chan alitumwa na Eric Sang ndiye huyo. Anakuja kwa amejifanya kademu.
Wow.
Unaona? Eric Sang anakuja kwa amejifanya kademu. Eric Sang sasa anakuja kwa amejifanya kademu, lakini Eric Sang anafanyaga wizi wa ujinga, yani kuiba tu jewelries, tumikufu, tupete na kadhalika.
Who do you think you...
Hizo ndizo, huo ndio wizi anafanyaga basi huyo Eric Sang. Alright. Wi anakuingilia sasa Eric Sang sasa mwenyewe walipatana na Jackie Chan. Na Jackie Chan alikuwa amevalia hivi, mwanzo aliambiwa mwizi mwenye anafanyaga wizi anafanyaga style kama hii. Ha? Ha? Nani huyu anakaa kama mimi agaga? Huyu ni Eric Sang. Naweza kuwa ni polisi.
Detective.
Na Jackie Chan akasema basi ndio hii mkora.
Just like
Nakwambia nyonyo zako ni mzuri. Hata zako ni mzuri. Akapasua sasa nyonyo ya nani? Nyonyo, machungwa ikatoka. Fasta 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 kokotaida machungwa ya Eric Sang. Naye Jackie Chan chungwa yake pia imechomolewa. Ili nafanya kaka, wewe unajua mimi ni polisi na ninyi ninasaidia. Nipatie kitu naweza kaa nyonyo. Akatafuta akatafuta akakosa. Akaona kapusi. Kuna kapusi kalikuwa kamekaa hapa. Sasa alichukua kale kapusi akaweka kwa machungwa. Kapusi inda. Sasa kapusi kanapiga mayowe. Sasa inabidi Jackie Chan acheke juu ya kale kapusi.
Wow.
Oh, dear. Look at your chest. Oh, yeah. It's been doing that since I had a child. It's so amazing. Really?
Hizi nyonyo zetu zinakaa fani. Na Eric Sang ni mwizi. Eric Sang ni mwizi na amekuja hapa kusababisha wizi. Jackie Chan naye hapa basi bidhaa zake za kidole zimechomoka. Na Jackie Chan ni mwanapolisi na Eric Sang ni mwizi wa jewelries. Sasa Jackie Chan kidogo huyo alitoka na nini? Na nywele. Una akipiga simu ikatoka na nywele. Hii ni amaini. Wezi wake Eric Sang wakaingia.
Let's get
Wasasi muende na huku ni kubaya, tutajulikana. Jackie Chan alianza shisha. I know you guys are thieves, huh? And today is not your day. Wewe ruka Jackie Chan kufuata Eric Sang sasa. Lazima Eric Sang akamatwe. Mwizi lazima akamatwe huyu. Lazima huyu mwizi akamatwe. Jackie Chan alinamba akanyamba akatoa pisto. Watu ndio hawakuamini. Wa?
Sasa mnaona mtu anainama risasi inatoka kwa Saidongi. Sasa cheki pisto ingine iko kwa Saidongi yake Jackie Chan.
Yeah.
Wala la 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 la. Lakini hata hivyo Jackie Chan alipewa off na akaamua kwenda kura upande wa Amerika.
Are they? No rest.
Kapusi bado kanapiga mayowe. Kapusi kanataka kuchomorwa. Jackie Chan alielekea upande wa Amerika. Mwanzo ilikuwa ni kipindi chake cha mapumziko. Okay, forget about Jackie Chan.
3, go ahead.
What? Wakati huo huo hapa basi pahali yule gaidi amelazwa. Sasa Yugo Rong alikuja kumwokoa. Cheki, Yugo Rong ndio huyo. Alikuja akaweka tear gas. Sasa hii ni operation kumwokoa. Hii ni operation kumwokoa yule jangili shasha. Hii ni operation kumwokoa yule jangili. Yugo Rong amevalia kama daktari. Kuja kaambia polisi hapa kuna moshi.
Right up.
Unaona?
Yeah.
Akagonia. Polisi wa kwanza yani akagongwa diseni kama ya kuzirai. Kisha akafinya alarm ya moto. Wakati unaijangili sasa akajua hii sigara ambayo aliletewa hapa basi sio sigara.
See what's going on.
Ni bidhaa kumsaidia kuchomoka ara zenye hizi. Hiyo ni bidhaa kumsaidia kuchomoka ara zenye hizi shisha. Bash. Check maneno.
Ellen, there's smoke everywhere.
Tell all units to be on alert. Open the gate.
Wanapolisi wote wakae chonjo.
Get them out.
Sasa ni kuzubaishwa. Hii ni wanapolisi wanazubaishwa ili magaidi wafaulu kumwokoa mwenzao. Ili magaidi wafaulu kumwokoa mwenzao. Wagonjwa wote. Sasa gaidi mwenyewe ndio huyu. Unaona? Alafu sasa cheki venye Yugo Rong alikuingilia kuzubaisha wale wanapolisi. Yugo Rong alikuingilia kwa amejifanya daktari. Yugo Rong. Na hapa kuna moshi. Hapa kuna moshi. Hapa kuna moshi. Mwanzo jangili pia aliweza kutengeneza moshi yake. Macho anaona stara kama hiyo juu hataki kujulikana. We, endeni mkokoa watu wengine padi. Wacha mimi niko kama daktari niende na huyu. Hata kama tutaenda na polisi moja tu. Aligonga ara akamgonia. Kisha sasa amuokoe jangili. Bash, you go wrong. Operation kumuokoa mwenzake shisha. Operation kumuokoa mwenzake. Wala la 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 la.
No!
Wazima moto na wao ndio hawa. Wazima moto ndio hawa. Hadi sasa ni kukuja kumuokoa kuzima moto. Ilipangwa kitambo, chukua maparachuta. Chukua maparachuta ili waweze kuzitumia kutamboroka. Faster faster. You go wrong. You go wrong. Speedy speedy. Iwi nayo nayo. You go wrong. Speedy speedy. Aish. Wamdhe, chukua hiyo na mimi nichukua hii, twende shasha. Aaron Kwan alishindwa sana basi nini kimetendeka, but all in all Jangili plus you go wrong wakatamburuka. Aish. Aaron Kwan hakuamini. Mwanzo hii sasa ni kuchezwa mchezo deadly sana. Walichezewa kama watoto wa nasari. Walichezwa vibaya kabisa. Oi. Hivyo ndivyo waliweza kuchezwa hakika.
Yes. Yes, sir, I apologize.
Sasa makosa ya kwanza, kumruhusu You Go Wrong kwenda kwa hospitali, hiyo ni makosa. Mwenye alifanya hiyo makosa ni Michel Khan. Kwa hivyo hapa basi Uncle Bill alidai jambo la kwanza lazima hapa basi Michel Khan aweze kurudi kwao. Mwanzo wamebro undercover. Michel Khan lazima aweze kurudi upande wa mainland China. Lazima aweze kurudi upande wa mainland China kwa makosa waliofanya. Mwanzo sasa gaidi ameenda, na kulingana na uchunguzi ambao basi bila shaka pale unafanywa, inaonekana huenda You Go Wrong alihusika kwa kuwazubaisha.
And how you feel. Under these circumstances, I can't let you stay on the case. You're being used, Hua. Your relationship with Ah Feng has only proved to work against this case. But I thank you for all your help. Good luck. I know that you had only good intentions. Ellen, I'm leaving it to you to take Hua back to the airport.
Sir!
You have a safe trip. Martin, I want you to compile all the necessary information we have on Ah Feng.
Yes, sir.
Oyeyai. Lazima aende upande wa mainland China. Lazima arudi upande wa mainland China, apende asipende. Lazima arudi upande wa mainland China. Shasha.
Report.
Lakini kuchomoka upande wa nje, alibonga hapa si bila shaka pale na Ali, kamwambia tafadhali, najua unanipenda. Ndio. Ndio nakupenda, lakini ni order from above. My dear. Si unajua hauna bibi na uenda one time one day nitakuja kuwa wako. Please.
Wacha tu nibakie hapa.
Ever.
Weda one day talegiona no, naweza kukupea hata uguze, hata kama sio kukupea kabisa. Okay, unasikia nimeambiwa nitakuja kupewa niguze. No igwa we, umesikia amesema atakuja kunipea niguze. Haya, ndio ukatae. Okay, nimekuruhusu. Bas. Manza kuna jambo moja nataka kufanya. Anataka kubonga na Yugorong. Kila kitu iko chonjo. Akamwambia George kila kitu iko chonjo. Mwenzetu nimeokoa. Sasa tunaweza kuendelea basi na operation robbery. Tuwaweza tukaendelea na operation robbery kisha. Tuwaweza tukaendelea na operation robbery. Ala, lakini hapa basi bila shaka para Michel Khan alikuja kwenye operation ama kwenye kampani kwa kampani. Mwanzo sasa Yugorong mpaka kona kampani lake lenye uwaga basi bila shaka pale wakati hafanyi robbery anakuja kutulia.
In like this.
Bash. Nataka kubonga na Yugorong.
Friend of mine. It's all right.
Nataka kubonga na Yugorong.
Please, I'd like to speak to Ah Feng in private.
Kitty, let's go out.
Okay, kina George wakachomoka upande wa nje. Santa sana. Why?
What is it, Ahua?
I want to know if you did it.
If I did what?
If I did what? Nataka kujua kama wewe ndio uliweza kutucheza. Oh. Mimi siwezi nikakufanyia kitu kama hicho. Sijawahi kukosea na siwezi nikakukosea.
Well, did you?
What do you think I did? If you've come to a conclusion all on your own, why are you asking me?
Yeah. Wewe ndio umeamua ati ni mimi nilifanya hivyo, lakini mimi hakuna kitu nilifanya. Mi mpango ambao niko nayo ni mpango moja tu. Kamata samaki moja kubwa zaidi niweze kuiuza na kisha hatimaye turudi upande wa mainland China tukaoane. Mi plan yangu ni kukuoa, na chochote ambacho ninafanya nafanya ili nikuoe tuishi maisha mazuri. Manza alimwambia okay, na mimi nimewachana na hii kesi na nimerudi upande wa China.
Ahua!
Wacha kwenda my dear. Nafanya kila kitu niweze kukusaidia ili tuoane na tuishi pamoja my dear. Chochote chenye nafanya ni juu yako. Sasa enyewe bila hata basi ya kushinda akiambiwa ukweli, Michel Khan ameshajua Yugorong ni gaidi na ndiye aliweza kumchezea. Ni kitu ambacho ashajua tayari. Ni kitu na ambacho ameshajua tayari.
Alan, did you get it?
Got it.
Follow the car that's coming out now.
Right.
Wa! Sasa alimdanganya Yugorong ati yeye ameenda, lakini akaamua kuwafuata. Mwanzo kama kuna kitu ameshajua ni kwamba na kuwa eti Yugorong ako pamoja na wale magaidi. Kwa hivyo aliwadanganya ati basi bila shaka pale yeye ameenda, lakini sasa aliwafuata. Ameamua kujua ukweli wa mambo. Ameamua kujua ukweli wa maneno. Ameamua kujua ukweli wa mambo shisha. Cheki maneno. Ameamua kujua ukweli wa maneno. Ameamua kujua ukweli wa mambo. Ameamua kujua ukweli wa mambo. Kwa hivyo alimfuata sasa hapa basi Yugorong style kama hiyo. Na Yugorong akagundua kwamba na kwa eti anafuatwa. Yugorong akagundua kwamba kwa eti basi bila shaka pale anafuatwa. Yugorong shagundua kwamba na kwa eti basi bila shaka pale anafuatwa. Kwa hivyo sasa na yeye ni kumeria, lakini hawezi hapa basi akafanya lingine mbele. This is the D-Day. Hii ndio siku na ambayo basi wamepanga kwenda kufanya robbery. Hii ndio siku na ambayo wamepanga kwenda kufanya robbery. Check maneno. Hii ndio siku na ambayo wamepanga kwenda kufanya robbery. Kwa hivyo sasa ni kumzubaisha basi bila shaka para Michel Khan. Ni kumzubaisha Michel Khan. Ili Michel Khan awache kumfuata. Kumzubaisha Michel Khan ili Michel Khan awache kumfuata. Check maneno. Wala na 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 na. Anamzubaisha Michel Khan. Kisha na maana basi anataka Michel Khan awache kumfuata. Ashajua Michel Khan kwa hapa basi anamfuata bampa tu bampa. Na you go wrong. Na uchunge sana Michel Khan hapa. Chunga sana mbele yako kuna roli linakuja on the wrong side. Chunga sana Michel Khan. Michel Khan chunga wewe. Chunga manzi. Ashalala. Aliponea sodolia sodolia. Wacha venye mnasemaga ati kuponea chupi chupi. Yeye aliponea subulia sodolia sodolia. Badala ya kuponea chupu chupu, yani chupi chupi, aliponea sudulia sudulia. Hata hivyo alimkosa Yugorong.
Alimkosa You Go Wrong.
Sure.
Alright. Kumbe kuna basement nyingine babasi magaidi wamekuwa wakihusukiwa uenda wakawara zenye hizi na walipatana. Mwanzo hapa ndipo magaidi walikuwa wanakuja kupatana ili waweze kuarrange vyenye na ambavyo watafanya robbery kwa Hong Kong Central Bank. Kwa Hong Kong Central Bank. Kumbe wanapolisi bado wamekuwa kuwafuata. Kwa hivyo kaambiwa pia huyo mwanapolisi yani Alan Kwan lazima azibaishwe. George wamzubaishe Alan Kwan. Cheki. Sasa Alan Kwan alizubaishwa. Oi, nataka uende uvalie kama Mokolino. Kutoka juu mpaka chini uvae kama Mokolino. Alafu uvae white. Uenda hivi, ukirudi jamaa atakuwa ametupa mbao. Bas, dinga likaenda nikatayarishwa, jangili moja akakuja akavaa kama Mokolino, wakajifanya kuna bagi iko hapa.
Kill.
Alan Kwan ndiye alizubaa. Mwanzo hajawahi ona operation kama hiyo. Sasa operation ilifanywa basi ni ya kijeshi. Mwanzo Alan Kwan alichungulia akaona magaidi. Amewaona vizuri zaidi. Lakini kufumba na kufumbua macho aliona Mokolino na kustukia ndio hao. Kufumba na kufumbua macho magaidi wameenda. Kusokota na kumeza mate wameshaumilia. Kusokota na kumeza mate amewakosa cha kabisa.
And
Sasa wanapolisi walianza kushindwa. Hawa watu wanaweza kuwa na mishoni gani? Unaona? Kwa hivyo wakaanza kuchunguza kutumia mitambo zao za tarakishi. Mwanzo design venye hawa magaidi wanaendaenda, lazima kuna kitu ambacho kitu kubwa wanataka kufanya.
George Ho escaped. How did he do that?
Ya, huyu gaidi mwenye nilikuwa nafuata kwa jina la George, pia na yeye nimemkosa. Tutafanya namna gani? Tutatenda nini? Kumbe sasa kutumia ile mitambo, ule mtambo basi ambao ile data mwenye waliweza kuiba, wali disconnect waya na laini zote za mawasiliano za Hong Kong Central Bank. Unaona? Design kama hiyo. Waka disconnect.
Let's go.
Kisha wakavalia kama security guards na wakachukua gari la security guard. Dinga kama la G4S. Ati sasa wao ni watu wa kupeleka pesa. Roger. Ni wakati sasa nao wanapolisi wanakuja kupata story kuhusu Raja. Unaona? Wanapolisi bado wanaendelea kufanya uchunguzi. Bado wanaendelea kufanya uchunguzi wanapolisi. Sasa walikuja ni kana watu wanaleta pesa kwa bank. Walikuja ni kana kwamba basi ni watu wanaleta pesa kwa bank. Tazama. Cheki maneno. Walikuja kama watu wanaleta pesa kwa bank, ndio hawa. Na kama ilivyo kawaida basi kwa bank mkikuja na kampani kwa hapa basi nadinga kama ila kampani la G4S mtaruhusiwa kuingia upande nani. Wewe wasem mko seti tuko seti. Kina Rovan Rig wako ndani, kina You Go Wrong wako ndani. Wanataka pesa. Wanapolisi hawana habari mwanzo mpaka bidhaa za mawasiliano zimeweza kukatwa. Sasa wao wakijifanya ni chapaa wanaleta, hakuna mtu atamesia. Hakuna mtu atajua, hakuna mtu ataweza kuelewa. Cheka maneno. Alright. Tazama. Kuna security kwa upande wa juu, lakini wao sasa kwanza wakatoa ati hizi zote ni pesa. Hizi zote ni pesa wameleta sasa. Check maneno. Oye, fugua pesa. Kona hii ni sahihi, ni G4S. Haisro, chukueni pesa na mujaze hapo 5 million cash. Kabla wajajaza lazima wahesabu, kabla wajahesabu lazima wafugue. Unaona, lazima wafungue zile masaduku kabla ndio waweze kuhesabu pesa, ndio wajaze ni pesa ngapi. Nao wana polisi ni wakati walikuja kugundua kwa Central Hong Kong kuna hatari. Hawa nao kufungua ati watoe pesa, tear gas ilichomoka. Kisha wakaanza masoja right on time, operation calculated move, wachomoe pesa sasa. Wa picha letu Super Cop 2 rikuwa hapo bishini kwenye kipindi cha Rala Salama. Super Cop 2 ni kwenye kipindi cha Rala Salama. Chukua mabunduki faster faster. Watu kwa ba waristukia basi wamezingirwa. Masoja kumaliza. Na unaona watu wanakuja na masilaha deadly.
Kama vile SGPMGWC, Special General Purpose Machine Gun, zaseme koroboshta. Waya za mawasiliano zishakatwa zote. Why? You go wrong. Rovan Lee. Masoja wa kuweka ulinzi wanamalizwa unyama. Cheki. Security guards. Hii ni SGPMGWC. Zile milango kidogo zina reporewa design kama hiyo. What? Na wamekuja na mangunia na masanduku za kuweka chapaa. Wamekuja na mangunia na masanduku za kuweka pesa nani? Why? We want some money.
Phones are dead.
Abandi akunya simu zinaenda sasa tabanya kitu gani? Unasema tabanya kitu gani? Unaona wenzetu wanauawa. Sisi tutoe uniform tukae kama raia. Ai, tukitoa uniform tutambua sisi ndio wezi. Heri kugojea tu kifo kuliko kuuawa na serikali sisi ni wezi.
2618. Bank.
Na Alan wako nje ya lile bank. Wanaona kila kitu inaendelea normally. Ai, huku ndiko wanasema kunaibiwa. Kila kitu inaendelea. Iliwa sasa kule nje kila kitu inaendelea normally, lakini kule ndani kwa champa pahali pesa zimewekwa ni kunoma.
Location link.
Maana najaribu kucheki naona hii. Hapa hakuna robbery inaendelea.
Detective.
Ukicheki upande wa nje utaona hakuna kitu chochote kinaendelea.
News.
Lakini hatimaye wakaona dinga. Walicheki wakaona hapa basi kuna dinga ambalo linajongelea jongelea stare kama hiyo. Kutazama upande wa ndani wakaona Roger. Na Roger walikuwa wameona basi kwa arrest ya magaidi walikuwa wameona sura yake. Wakajua bash, ni kweli hapa kuna robbery.
Roger. Stay.
Kwa hivyo wanapolisi wakapigwa mwashiriano wakafahamishwa basi tumeona Roger, na Roger anakuingia na dinga la security guards.
Hello? Hello?
Msiingie, mgojee polisi wakuje. Lakini mecharikano wakati basi hakuna wakati wa kupoteza, hakuna basi muda mwingine la sasa, wakati wa kuingia ni leo. Leo ndio wakati wa kuingia. Sasa ndio wakati wa kuingia. Kumbe na Roger alikuja basi na retired American Special Forces. Woi, micharikano mchunge. Micharikano mchunge sana tena zaidi. Huku micharikano kwa na Aaron Kwana upande wa ndani. Hawa nao wakafunguliwa, wameua masoja wote kuro upande wa ndani. Wameshamaliza masoja, sasa wako kuro upande wa ndani wakuwa peke yao. We Roger. Lakini design ambavyo basi Roger alikuingia na kikosi cha US Retired Special Forces, lile jambo halikumfurahisha hata kidogo. You go wrong. What? Did you know about this? Anamuuliza George.
What's he up to?
I'm not sure.
Yeye hakuwa anajua.
Don't worry.
Wakaambiwa msijari, tunafanya kazi pamoja, pesa tunagawana katikati. Msiwe na wasiwasi. Pesa tutagawana katikati. Ai. Abaya hawa majitu sio watu wa kuaminika. Sasa ni nini hiyo natoa? Wanapolisi wakaanza kujaja.
The bank layout here.
Wanapolisi wakaanza kujaja.
Everybody silent!
Watu wote na wako kurupa nono wakaambiwa mtulie. Mtulie na mtulie. Mkifanya venye tunawaambia hakuna kukufa. We, wa maitha ukaba mwana wake beti. Mwende haraka. Wa maitha walala yaye. Kuja kibande hii. Open that gate.
Open the door.
Fungua mlango faster faster. Na yeye hawezi poteza hata sekunde moja. Kuambiwa afungue ni anafungua speed speed. Mwanzo huku kuna funguo basi na mkono. Kuweka mkono ina scan inajua basi wewe ni nani. Why?
You go down.
Bana machizo. Neno ni kwa bank. Kwa hivyo sasa huu ni mwanzo wa kuingia. Kitambo fike pahali chapaa ziliko, utaendaenda. Utaendaenda kitambo fike pahali pesa zilipo. Tusoja kuweka ulinzi. Tunanyeshewa marasasi. Masoja kuweka ulinzi wananyeshewa marasasi stara kama hiyo. Mwanzo kila sehemu ukiingia utapata kuna askari kule ndani. Kila mtu alale. Move. Kalale huko mbele. Hiyo ndio main gate. Ukitoboa hii umefikia do. Ukitoboa hiyo manzi umefikia chapaa. Cheki maneno. Ukitoboa hiyo umefikia pesa.
Problem here.
You got a problem. Nini? Wanapolisi wameshafika tayari.
Let's check it out.
Walikuwa wanatarajia wanapolisi hawataweza kufika.
Cops are here.
Polisi wamejaa.
Wakadai we go to plan B. Juu tumezingirwa na wanapolisi, hatutatokea kwa gate.
You said that this plan was foolproof.
Ya, wewe ulikuwa umesema kila kitu iko sawa. Sasa hebu tazama. Nyinyi ndio mlifuatwa na wanapolisi. George akamwambia ni kweli, wewe ndio ulifuatwa na Michel Khan.
Followed in here.
Relax.
Lakini usijali.
Tunnel leads to the MTR main.
Ya, ventilation canal ilipuliwe. Sasa walipue ventilation canal ili waweze kupitia ara zenyewe hizo, wapitie basi kwa ventilation canal. Check maneno. Ventilation canal, sasa hiyo ndio njia wataweza kupitia. Ni plan B ya hawa magaidi ya kuhepa. Plan B ya magaidi ya kuhepa.
We must get there before...
Hapo ulikufa sura.
Ventilation grill.
Bash. Wakati wanalipua wakitengeneza njia pahali watapitia, wengine nao wanang'ang'ana basi kufungua pahali ambapo pesa zilipo. Na wanapolisi wamejaa upande wa nje, ati sasa wanagojea watu wamalize kufanya wizi wakuja wawapate hapo upande wa nje. Nyinyi mumejidanganya. Manzimu mshajidanganya. Mwanzo hawa magaidi hawana wakati wa kupoteza wa kupitia upande wa gate. Micharikani. Wewe. Kwa nini nimesikia kama kuna mtu amekimbia kimbia? Aha, upande mwingine. Wasee ni pesa. Chapa. You go wrong. Wanaamini hapa ni kugawana nusu nusu, wakitoa milioni 100 wanagawana milioni 50, milioni 50. Rauja. Rauja. Washalala. Santa sana. Mlango kafunguka. Wow! Sasa millions and millions of money ziko kule upande wa ndani. HKCB, Hong Kong Central Bank. Pesa ndizo hizi. Yani just imagine ndugu brother mpenzi mtazamaji, uko pahali kuna pesa mingi, ati sasa ni kushindwa, utashindwa kubeba. Wow! Waliamua sasa kupaka. Chapa ndizo hizo. Hizo zote ni pesa na nini? Hizo zote ni chapa. Wana polisi nao wamejihamu kule upande wa nje, ati wawagojea wakienda kutokea kwa gate. Wamejihamu sana tena zaidi. Wamejihamu sana wana polisi. Magaidi na wachapa kina Yugoro. Babarai.
Oh, don't wait.
Imagine kama tungekuwa nyumbani sasa ati ni kupack, tunapack pesa. Na Michel Khan wako hapa. Wakuwa na Aaron Kwana. Ndio tu wana polisi ambao wako upande wa ndani. Aaron Kwan na uchunge hapa kuna gaidi. Rudi upande wa nyuma. Kagaidi. Woyo. Baba. Upande wa aya wewe ndio huyo mwingine. Utafanya nini? Ruko upande wa juu. Mwanzo magaidi ni wawili wanakuja kupatana. Asanta. Lakini sasa alionekana Aaron Kwan. Kitanzi shisha. Kitanzi shisha. Alan Kwana avamiwe. Alan Kwan avamiwe shisha. Cheki maneno. Kisha manzi maridadi. Chukua. We. Wala la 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 kama risasi. Wala manze mbele yake Special Forces, American Special Forces retired commando. Alan Kwana chunga. Get up, bitch. Get up, bitch.
Go!
Jangiri hata anahuruma anamhurumia manze kumpiga. Aligongwa makagali. Anagongwa saa hii anasikia uchungu kesho. Juu ya venye ako mrefu. Anagongwa saa hii anahisi uchungu kesho juu ya venye ako mrefu. Aaron Kwana yeye ndio anafuata na Rovan Lee. Yuafuata na Rovan Lee. Aish, kitanze cha. Wala la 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 la. Twende bado. Ai. Chukua. Kamata. Wi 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 wi. Michel Khan shasha. Michel Khan. Rovan Lee. Alan Kwana. Alan Kwana na Rovan Lee. Alan Kwana na Rovan Lee. Okaba Michel Khan.
Anainuliwa kama katoto, rushwa wekwa kando. Maskini Michel Kana. Oi. Jangili chini. Chukua kichwa. Ayayayayay. Sasa Michel Kana kaona pengine apande juu, apige uaidi akiwa juu, mwanzo wakiwa chini hawawezi wakatoshana. Ai, na uchunge Michel Kana. Bongo wa Saidongi. Ha? Nataka nikunyapie wewe unyabo mrefu. Ha? Nataka nikunyapie unyabo mrefu. Ai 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 ai. Panda juu Michel Khan. Sasa alichora plana kaona wewe ni mrefu, wacha nipande juu sasa ili tuchoshane. Alinyongwa kwanza. Maskini. Huku na Aaron kuona amepatana na masenari kwa jina la Rovan Lee. Na Rovan Lee anakuwaga waya ya stima nani? Rovan Lee ni waya ya stima. Ai, Rovan Lee. Ta. Santa sana. Rovan Lee chini. Jangiri akazubaa. Kuzubaa, Michel Khan akapata nafasi. Pengine nikupige nikiwa juu basi. Santa amepanda juu shasha. Maridadi. Asante sana Michel Khan. Maridadi. Ukabawe. We kamu. Lakini hiyo mtu ni mrefu.
Where does this shaft lead?
It leads eventually to an old storm sewer.
Ya, nyinyi msiwe na wasiwasi. Hawa watu watatokea kwa hii mlango, wakikuja hapa tutawashika. Na walipua nini? Ventilation. Ventilation tunnel ilipuliwa. Ventilation tunnel iliweza kulipuliwa. Mwanzo hapa ndipo magaidi wanataka kupita, basi wakitamburuka wakihepa.
Meet us at the maintenance dock.
Bas, njia imefunguka.
Just go and grab your money.
Okay, chukua pesa zenye unataka. George, ai, hawa watu siwaamini. Hawa watu siwaamini. Na jamaa amebeba pesa mingi. Haisoro.
Men.
Tutafute chapa. Tuchukue pesa zetu tuchomoke araizi.
Where they do it? Come on.
Chenye wanafanya tuachane na wao, si tuchukue pesa zetu. Hakuna pahali ingine, pahali ni hapa hapa tu. Tutakaa hapa hapa tu nje, tuwagojee hapa hapa nje na tutawakamatia tu hapa hapa nje.
Let's go.
Lakini alikuja akaitwa kaambiwa kuja uone kitu fulani basi kwa mitambo ya tarakishi. Kumbe wakiwagojea hapo hapo nje, magaidi ni kutoka wanatoka.
Need him to get the explosives and follow me.
Go ahead, we'll meet you later.
Alright, nyinyi endageni. Lakini you go wrong, hamwamini Roger hata kidogo. Hai. Huu gadhe sio wa kuaminika.
Look.
Kaambiwa mnangojea watu nje na ni kwenda wanaenda. Hey. Nilikuwa tu ninasema. Lee akasema alikuwa tu anaona hapa basi kuna hali ya hatari. Lee akadai alikuwa tu ana sense kuna danger. Salala walele yeye.
Blow it up.
Bado kwa zile basi tunnel kuna to gate, wakaamua kuzilipua. Wana polisi nao wakati wanakuja kugundua although wako too late. Wana polisi wanagundua wako too late mwanzo basi akina Rauja ni kumeri wanaumeria. Pesa hazionekanagi na watu wavivu. Aliua. Oye. Ameanza kuwa double cross. Rauja, just imagine hapa kuna pesa ambazo hata haziwezi kuisha. Lakini ameanza kuwa double cross. Oi.
Look out!
Ruka out! Kumbe ilikuwa ni plan. Ilikuwa ni plan Rauja na watu wake basi waweze kuangamiza kikosi cha kina Yugora. Oye. Maskini wa Mungu akina Yugorong walianza kunyeshiwa marasasi.
You move down first. I'll be...
Ya. Wacha nikuje. Haya, akawacha jangili wake moja akamwambia basi yeye anakamu. Lakini huyu Rauja sio mtu wa kuaminika. Umbebee chapaa na kisha hatimaye akuue. Cheki. Unambebea chapaa stari kama hiyo na hatimaye anakudidisha. You go wrong, chunga. You go wrong, chunga. Chunga sana, you go wrong. Jitu limetumwa kukuangamiza. Jitu kando stari kama hiyo. You go wrong na machungu shasha. You go wrong na machungu. Yani pesa ziko mingi na bado mna double cross. Alimnyonga jangiri. Amerudia pesa zingine zenye wamepack, amerudia. Wewe na wewe gaidi. Jangiri ameamua kwa ai, wacha niachane na hizo. Alikuwa amerudia zenye ambazo wao wamechukua, wameweka kwa bag. Ameamua kuzirudia.
Yule Rauja. Lakini kuna ananyeshewa marasasi, aliamua funga lile lango kubwa. Just imagine hata kaua yule masenari wake. No! Alimuua mpaka masenari wake. Kisha hapa basi bila shaka pale George akaona hapana. Usikubali huyu gaidi aende na pesa zote nani? You go wrong. Usikubali gaidi aende na pesa zote, na tamaa mbaya. Jaribu kushika ile geti, lakini ile geti manzi ni chuma tupu. Ile geti ni chuma tupu. Oye. Huko George ameshikwa kwa upande wa mguu. Anamwambia you go wrong. Wewe nenda. Manzi nenda. Nenda, mimi nimeanza kuchungwa.
Money!
Mimi nimeanza kusagasagwa. Damu yangu na mifupa manze inaseparatiwa na hii machini. Mimi ninasagwa. Manze you go wrong. Wewe nenda, mimi ninasagwa. Oye, you go wrong anacheka kona another otherwise. Akamwacha George. George akafinywa stara kama hiyo. Kutambarizwa. Umefikisha pesa zangu hapa eh? Ah, okay, umefanya vizuri sana. Okay, twende munene tukagawana hizi pesa. You go wrong naye ndio huyu. Ah, munene twende twende twende. Pesa zako nimepeleka mpaka juu. Twende na you go wrong anafuata. Hii na umefanya kazi mzuri. Umeleta pesa mpaka hapa ndio na hata nikaziweka kwa gari. Umefanya kazi mzuri. Wewe sasa ndiye mtu mzuri. Naye jamaa wetu you go wrong akaona yule gaidi. Ukabawe. Munene kuja usaidie. Oh, umefanya vizuri kukamatwa. Ndio hata nilikuwa nataka kupunguza mshahara. Alimuua mwenzake tena. Piga jamaa wetu moja kisha akamaliza mwenzake. Pesa ni yangu peke yangu. Hii pesa yote mnataka niwagaie kwa nini? Yaani tamaa. Tamaa ingine ambayo mpaka imezidi mtazamaji. Tamaa na ambayo mpaka imezidi. Tamaa ambayo mpaka imezidi. Tazama mtazamaji. Oyeyai. Ameshamuua tayari basi mwenzake moja. Na yugurunga kapa wewe gaidi. It's not now for money, it's about revenge. Nimesaona mambo ya pesa. Wewe sasa ndiye ninataka jangili. Wewe jangili sasa ndiye ninataka. Sasa hata sina haja na chapaa. Wewe gaidi, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe ndiye ninataka sasa. There is you I want now.
Out of here! Then
Wanapolisi wakaambia raia watu wachomoke waende. Mwanzo sasa hapa basi kimeumana. Huku naye wanapolisi waendelee basi bila shaka para kuwafuata wale magaidi.
your help.
Wewe tuonesheni basi njia ya tunnel.
Where does that lead to?
Hii njia inaelekeza wapi? Kaambia hapa kuna hapa basi laini ya reli na kisha unaweza panda gari na kisha utoke uende kabisa. Na hiyo ndio plan gaidi yako nayo. Lakini you go wrong. Ameyapa. It's not about money. Umeua George rafiki yangu, ukaua wenzako, wewe ni msaliti. You go wrong, chunga. Chunga sana you go wrong. Rusha upande wa mbele you go wrong.